Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, ujumbe fulani hivi konki sana, nimeupenda mwenyewe binafsi. Ni mdada ambaye yuko smart sana, atoage maujumbe ovyo ovyo, lakini akitoa moja anajua kabisa yes, litafika sehemu. So kipindi kile aliposema napenda kupigwa, Tanzania ikachalala.
Anaandika ujumbe ikachangamka yote. Unapenda kupigwa wakati watu wanasema domestic violence sio kitu kizuri, si nini. Nimeona juzi hapa Tiger naye pia amepigwa, alipigwa na ex wake, sio mke wake, alikuwa ni ex wake.
Mke wa Tiger.
Sasa hapa na pale nini, alipigwa ex, yani alipigwa na Tiger.
Yaani Tiger ndo alipigwa. Hebu nyosha Kiswahili vizuri kwamba Tiger
Tiger naye akawa ex wa Tiger ambao ni tunasema mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake amepigwa.
Mimi nimesikia amesema Tiger alipigwa na ex wake.
Umeona? So yani uliposema nimesema hapa Tiger afu ukasema mke wa Tiger, nikasema amepigwa. Yani maana yake yani uliposema nimeona hapa Tiger, mke wa Tiger amepigwa.
Okay.
Kwa hiyo wewe ulipoingia kati na mimi ndio nikawa nimejazia vile. Na watu
Marekani bwana, kumbe ndo penyewe kuna midundo tu kama kawaida.
kama yani sehemu zote duniani kote, labda kama tutaenda nje ya sayari hii, tukaenda ni sehemu nyingine za mambo yakabadilika.
Chris Brown pia naye alikuwa anashtakiwa juzi hapa, amepiga sijui akamtoa wigi mwanamke.
Alikuwa na skendo nyingi sana za kupiga piga, huyo ndo hatari. Huyo sana huyo. Yaani huyo akina Liana ashapigwa sana. Yaani ndo aga na mgomvi mgomvi sana. Kwa hiyo ni kawaida sana kwa sababu binadamu ni hao hao. Haki ni zile zile. Yaani binadamu aliyoko Mtwara ndio yule.
Lakini wanasema wanangu mzungu eti ni tofauti na sisi.
Ni wale wale binadamu. Ni wale wale. Labda sisi wazungu sisi wa Afrika tunaweza kuwa na hofu kidogo. Lakini sema kule kwa siku singekuwa na ni useme kule pia sheria zinabana sana. Ni tofauti na huku.
Kali sana.
Yaani zile sheria zingekuwa huku sisi tungekuwa staarabu sana. Umeona? Lakini huku kule yani sisi mtu anafanya ugomvi, lakini anasema nenda kashtaki, kashtaki kafanya nini?
Yaani mtu anakupiga huko anakuambia nenda ukashtaki.
Nenda kashtaki. Na kupiga alafu anakuja
Alafu ukienda kule unakuta tayari kuna jina hebu tena wewe ndo ulikuwa ukifika tisa kuhabariza.
jina sasa nikayamalizeni.
Wewe ndo tulikuwa tunakusubiri.
Tutakuweka ndani sisi. Kumbe jamaa mshatuma ile M-Pesa mshazipitishwa. Wanajikuta matatizo ya kutosha. Kwa hiyo wanajikuta wanapata huku wanagongwa vitasa lakini waende sehemu yoyote.
Kwa Wema bwana ni mtu ambaye akiandikaga kitu lazima kiende viral. Leo amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweza kuandika huu ujumbe kwamba kabla hujasema kitu chochote, fikiria kwanza. Utajisikiaje endapo hicho kitu kikisemwa kwako?
Sawa sawa. Hiki kitu pia Zari the Boss Lady sio ukiongea. Hapa ni kwa wale watu ambao mnakuwa mnaongea watu wenzenu. Zari sio kusema kwamba yeye Mwashumu wewe unaishi yupo kwenu, au na wazazi wako, alafu wazazi wako au na ndugu zako wengine wote kila siku ukifika wanakuwa na kuongea. Yaani huyu upo tu unazurura tu au una kazi, unakula tu bure, utakuwa unajisikiaje? Yaani wewe utakavyojisikia, sasa irudishe kwa sisi ambao kama tuongea. Unaniongea kila siku Zari ni mdangaji, Hamisa ni mdangaji, Wema Sepetu wazai. Kwa yale jiulize kama ningekuwa naambiwa mimi haya maneno kila siku nilikuwa najisikiaje? Kwa ukishapata
Ndo akasema kwamba una ndugu zako, una mjomba wako, una watoto wako wanaokuangalia, una mama yako na baba yako, wote wanakuangalia, unaambiwa maneno kama yale.
Yeah. Unajisikiaje? Kwa hiyo ukishajua hivyo ndio unajua kwamba thamani ya utu. Unajua thamani ya utu tunaishi, lakini kuna watu ambao hawana utu. Yaani hawajui kwamba yaani ukiuvaa ule uhalisia kwamba ukiona mtu anapigwa unaanza unajiuliza kama ningekuwa napigwa mimi nilikuwa najisikiaje? Basi utamsaidia yule ambaye anapigwa, utasema kwamba jamani mwache basi, kuna tatizo gani? Sasa kwa nini msiamalize akaisha? Ukiona mtu anatukanwa, ashumu ni wewe ndio ulikuwa unatukanwa, unadhalilishwa vile mtandaoni. Wakina Hamisa wanapostiwa, mara vidole vimekaa hivi, mara amevaa kigodoro, mara anafanya nini kila siku. Ashumu ni wewe wanakuataki bila hujafanya kosa lolote, wanakuataki kwa maneno vile, utajisikiaje? Kwa hiyo hapo maisha tungekuwa tunaishi vizuri sana kwenye dunia kama ungekuwa mtu anavaa uhalisia, anasema kama mimi acha niwe kama Hamisa, mimi niwe kama mtu fulani. Uone msema kwamba Wema Sepetu uzai, Wema Sepetu sisi ni nini, kizazi kimekuaje? Ashumu sasa ndio wewe unaambiwa hivi leo, unahangaika, unateseka, utafuta mtoto lakini hujapata, lakini still kuna mtu anakuja anakuongelea kwa mabaya, huzai, usini nini, ushatoa mimba, ndio maana Mungu amekulani. Unajua zile binadamu sio vizuri kuhukumiana sisi wenyewe, au unamhukumu mwenzako eti kisa kafanya kitu fulani, inakuwa sio vizuri na wala haipendezi, wala sio kitu cha kuentertain kabisa, wala hakifurahishi hata kidogo. Kwa cha msingi tuishi kwa upendo. Vaa viatu vya mwenzio unayemwongea, nchi iweze kuwa salama na dunia iwe salama.
Kwa sababu kumuongea mwenzako anaweza kusababisha ile msongo wa mawazo mpaka sema kwamba mimi naonekana mimi sipendwe, bora tu nifanye maamuzi magumu, unajua.
Naona mwanangu wangu unatetea sana kwenye vitu ambavyo vinakugusa.
Ya, mimi napenda sana amani. Unajua mimi ni rasta by nature, alafu ni mtu ambaye na hofu sana ya Mungu. Kumwongea mwenzangu nisika vile namkosea. Yaani kumsema mwenzangu, na sisi tunapenda amani na upendo.
Kusema wewe ni rasta manake upendo ndo kauli mbiu.
Upendo kwa kila mmoja. Ya, yani sisi tunapenda amani na upendo, tunapenda tupendane dunia nzima, yani tuwe kitu kimoja. Yani umchukulie mwenzako ni wewe. Lakini sio kwamba unakuwa unaamka asubuhi, unamwongea, unafanya nini. Ana feel vibaya, ana watoto. Mtoto anakuwa, Hamisa ameanza kuongelewa kabla hata hajampata Dylan. Dylan kashakuwa, Fantasy kameshakuwa, atafikia mpaka point atakuwa kama kina Paula, wakina Sonia, ana simu, anaanza kuziona.
Lakini mimi naombea wana sawa. Kwa sababu wote tutakufa. Mungu tu awahi kuwachukua wale wambea wale, ili wale hata hao watoto wakikua wasiakuta maneno. Unajua wanaweza wakasubiriwa watoto wamekuwa ni watu wazima na kuwa wanashambuliwa mambo ya utotoni.
Watakuta tu yenye si internet waga haifuti vitu
Lakini ni afadhali kuliko kuletewa
mapya. Sasa waambia waweza kafa, wanazidi kuzaliwa. Yule mbea anaweza katoto na kenye kataishi katadumu hivyo. Yani maana yake mwendelezo ni ule ule, na kila siku zinakuja spishi mpya, wambea wapya wanakuja, yani wazidi kuongezeka. Ulianzaga 10, unajua ukuta miaka hata 5 nyuma waliokuwa wanaongelea mambo ya Insta, umbea umbea, kuchambua watu kwa ni wachache, lakini sasa hivi kufikia mwaka 2021 tunawaambia wengi sana, wengi sana. Ukizunguka Instagram unakutana na page hii, na ukiingia Twitter kuna mpaka Twitter siku hizi umbea umesha. Zamani Twitter kwa ni watu ambao ni sehemu ambapo kuna vitu vya maana tu.
watu wa serikali, watu wenye elimu zao.
Yeah, lakini sasa hivi yani Twitter sasa hivi kuna vitu vya ajabu, vitu vya ajabu sana. Na watu siku hizi Twitter zinakuwa zinatolewa kule tweet zinaitwa Instagram. Huko ndo unakuta watu wanaanza, hey, jamani, kwa kila sehemu kuna vitu vya ajabu sana.
Ila umeongea kitu cha msingi sana. Kitu zamani kwenda heshimiwa.
Heshimika sana. Yaani hata mtu kijana kijana tu ambaye sasa unafungua Twitter nini? Hii ni ya viongozi. Yaani utakutana kina Obama, utakutana na kina nani?
Utaongea na nani kule kijana mwenzako?
Kule yani kwa alafu of course kwa ukiingia kule unakuta tu serikali imetoa tamko kuhusiana na kitu fulani. Kwenye post ya account ya serikali imepost kitu fulani. Ukienda Obama atoa tamko kuhusiana na hili, ametweet. Lakini sasa hivi unakutana kigogo alalamika kuhusiana unakaa hujakaa ni nini, mara nani kasema hiki, wa utani utani, mara kuna yule madenge wapo wengi sana. Nasema, Tanzania yetu.
Eti kuna ule madenge.
Madenge, si kuna daktari wa manesi. Unajua kuna ile daktari wa manesi, huyo daktari wa manesi, madenge, yani ukuta zile za kukera. Hatari sana, lakini ndio maisha yanaenda hivyo.
Kweli.
Wema Sepetu anasema kama tusisemane jamani. Assume kabla hujasema kile kitu jirudishe kwamba ningekuwa na mimi ndo nataka kuandika hiki kusema hiki ningejisikiaje. Kwa ukishaona hiyo maana basi utaacha kumwongelea mwenzako kwa mabaya. Tukae kwa upendo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.